Kwa sababu hatutumii vizuri kwenye dini akili zetu. Na ile maarakatul jaradi farahun lilghirbani, ni kweli. Vita ya panzi chereko chereko kwa nani? Kwa kunguru, ni kweli. Kuwa wapinzani na maadui wa Uislamu, wanawaogopa Waislamu. Leo inqalabatil umuru ra'san ala aqibi, mambo yamebiduka, kichwa chini miguu juu. Badala ya kuwa wale wanatuogopa sisi, sasa hivi sisi tunawaogopa wao. Sababu yake nini? Kwenye maisha yetu ya kuingia kwenye dini hatukuwa tunatumia vizuri akili, tumewapa wale nafasi ile kuwa yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Sasa hivi sisi kila kitu tunawaogopa wao, tumepoteza shauka yetu. Hebu twendeni kwenye Ramadhani. Mfano Ramadhani, nisikilize vizuri, Kiswahili najua. Ramadhani, twendeni kwenye Ramadhani, tukaikaribishe Ramadhani, na kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tuje tuiage Ramadhani kama elimu ilivyosema, kama elimu ilivyosema kwamba ilmu wanawachuoni wamehtilafiana kwenye muandamo wa mwezi. Hebu tutumie akili basi, usitafute kulimaliza jambo lenye khilafu, tena imethibiti kwenye ilmu. Kwa akili yako tu ushashiba alkasusi, utakumaliza hilo. Funga kwa muandamo wa kimataifa, elimu ipo, kuna masala ya ikhtilafu, ni elimu pana sana. Funga kwa muandamo wa nchi yako. Haya ni masala khilafia, na kanuni ya sheria iko wazi, la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujmau alayhi. Lakini jua nafasi yako, akili sasa. We nani? We huna mamlaka ya kutangaza. Si Kiswahili changu kinaeleweka? Hapa napita. Wewe ukiwa kwa mfano unafunga kwa muandamo wa kimataifa, lakini hauna mamlaka kisheria ya kufanyaje? Ya kutangaza. Funga wewe kama wewe. Ikitokea siku ya kiyama unaulizwa na Mwenyezi Mungu, wewe ulikuwa unatangaza mwezi umeandama, wewe ulikuwa ni nani kwenye nchi yako? Kwa mfano Mungu unamjibuni, hebu tuchukulie natoboa siri ya mtihani. Mungu naenda kumjibu, wewe ulikuwa mufti, wewe kadhi, wewe nani? Maneno magumu kidogo, kuna watu hawatonielewa. Lakini nasema wanaotangulia watangulie wako sahihi, wanaochelewa wachelewe wako sahihi. Na kufungua vile vile, wewe ukitangulia kufungua usiende kumuonyesha mwenzio tonge la wali. Haramu siku ya Idi kufunga, unamuonyesha mwenzio tonge? Hapana. Haya masala khilafia, na ilmu ndivyo inavyo. Tutumieni akili, tusitumie nguvu. Nguvu sawa, na wewe utatangaza, hiyo ni nguvu, lakini sio akili. Akili inatakiwa kwenye masala ya kawaida akili iwe mbele, kwenye masala ya dini akili iwe nyuma ya elimu. Kwenye mambo ya kimaisha akili inatangulia, kwenye mambo ya dini akili inakuwa nyuma ya nini? Ya elimu. Elimu inakaa mbele, akili inaisikiliza elimu inatakaje. Kwa hiyo tusichanganye kwamba kila kitu tuiweke akili mbele, tutafeli, tutafeli. Muda haunitoshi na sijui hapa Aisha wanasali saa ngapi na paja adhiniwa. Niwaombeni Waislamu, nasisitiza tu katika kufunga elimu. Kwa nini mwenye elimu unasikia kwa aya ya 11 surati Al-Mujadila, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma, sio daraja, darajati, lakini sio kila aliyesoma. Mwenyezi Mungu huwanyanyua wale waliokuwa waumini wa kweli katika nini, lakini wale waliopewa elimu na wakaitumia vizuri akili, amini elimu, wale darajati Mungu anawanyanyua kwa daraja kubwa zaidi. Unadhani kwa nini hawa wanatumia vitu vingapi? Viwili. Wasomi wanaonya elimu na akili. Muumini asiyekuwa na elimu Atatumia akili peke yake katika imani yake. Lakini muumini aliyekuwa na elimu kwenye imani yake anaitumia elimu na akili. Basi tumia vizuri akili yako katika dini. Usiendeshwe na makundi haya. Kuna mihemko ya kimakundi inawazoa vijana leo. Mungu ametoa tahadhari, nafunga hapa. Hapa ndio nafunga hapa. Mungu ametoa tahadhari. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'au al'adhaba wa taqatta'at bihimul asbab. Kumbukeni, izingatieni siku ambayo wale waliokuwa wanafuatwa na watu watakapowakataa wale waliokuwa wanawafuata. Mimi sikujui wewe. Tukifuata mkumbo bila ya kuzingatia matumizi mazuri ya akili, hawa tunawafuata siku ya Kiyama, Qur'ani imethibitisha watakwenda kutukataa. Tumia na wewe akili yako. Wazee wanasema akili ya kupewa changanya na zako. Waqala alladhina taba law anna lana karratan latabarra'na minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'malahum hasarat. Itafika wakati wale ambao waliokataliwa walikuwa wakiwafuata wale watasema sikia, kama na sisi tungepata nafasi hawa mashehe hawa waliokuwa wakituburuza na sisi tutawakataa hawa, lakini muda ushakwenda. It's too late. Tumia akili. Muislamu usikubali kuingia katika mkumbo wa kutukanana Waislamu kwa Waislamu. Muislamu usikubali kuingizwa katika mkenge wa kuishi makundi makundi. Muislamu usiingie katika mkenge wa kuwachukia Waislamu wengine. Sisi Waislamu sote ni nini? Ni ndugu. Na ndio maana unasikia pepo ina daraja 8, kwa sababu tutatofautiana. Kuna watu wataingia class A, B na hivi mpaka zinatimia daraja 8. Muda hautoshi, haya ndiyo yangu. Tukatumie vizuri akili, kwa sababu tushajua akili ndiyo chombo cha kufahamu, elimu ndiyo taaluma na ndiyo skani ya maisha. Kwa hiyo tumia elimu yako na akili yako katika kuingia kwenye sheria, na wala usifuate mkumbo, utakuja kulia siku ya Kiyama, kwa sababu siku ya Kiyama kila mmoja kivyake. Tumia vizuri akili. Hadha wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.